Sisi katika kuendesha hizi bidhaa, ukiwa kokote, ukiwa na simu mkononi, ukipata ile link unaweza ukaingia na kuona wanunuzi wanavyoshindana, yule mwenye bei kubwa anavyoshinda, unaweza ukaona bayana. Lakini pia baadhi ya maeneo yaliyochaguliwa huwa tunaweka screen hizi television ili watu waweze kujionea mubashara jinsi ambapo watu wanashindana kuuza na kununua bidhaa. Lakini lingine, kazi kubwa ya soko la bidhaa ni kupunguza gharama za ufanyaji miamala. Kama nilivyosema, hutakiwi kusafiri toka sehemu moja ama nyingine kwa lengo la kununua au kwenda kuuza. Popote ulipo unaweza ukauza na ukanunua, na hivyo kupelekea kukusaidia kupunguza gharama. Mgeni rasmi, pia sasa hivi tuko zaidi kwenye spot market ambao tunasema mauzo ya papo kwa papo, lakini tunakoelekea huko mbele katika maendeleo ya baadaye, kuruhusu pia mauzo ambayo ya mikataba ambayo itasaidia wadau kujikinga na mabadiliko hasi ya bei, risk management, ambapo bidhaa kama futures contract, ambapo mkulima anaweza kauza mazao yake hata miezi 3 kabla mavuno, na mwenye kiwanda anaweza kanunua naye bidhaa anazotaka kwa ajili ya processing hata miezi 3 kabla hizo bidhaa kuwa tayari. Hizo naita future contract. Sasa hivi bado tunafanya utafiti, lakini pia hii spot market ambayo tunaifanya sasa hizi ndio msingi mkubwa sana wa hilo soko ambalo tunategemea huko mbele kuja kulianzisha ili watu waweze kujikinga na hayo mabadiliko hasi ya bei. Mheshimiwa mgeni rasmi, masoko ya bidhaa duniani yameshamiri sana. Kwa mfano wenzetu Marekani wana masoko kama Chicago Mercantile Exchange, New York Mercantile Exchange ambao wanauza matrilioni ya mikataba kila siku ya mabilioni ya dola. Lakini pia kule Uingereza kuna Liverpool Cotton Exchange, kuna London Metal Exchange. Yote hayo ni masoko ya bidhaa ambayo yameshamiri. Kule India kuna kama Commodity Exchange of India ambao ni soko kubwa kwa pale. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Afrika Tanzania ni moja pia kati ya soko kubwa la bidhaa ukiangalia volume ya transaction ya bidhaa tulizofanya, lakini pia kuna masoko kama Ghana Commodity Exchange, kuna masoko kama Zamex Zambia Commodity Exchange, lakini Malawi pia kuna soko hili. Kenya sasa hivi ndio tunawasaidia kuweza kuanzisha nao soko la bidhaa baada waliokuwa nao ile KASE Kenya Commodity Exchange kutoendelea, sasa hivi wanafanyia kazi hizi basics, kwa sababu msingi mkubwa sana masoko ya bidhaa hizi ni kuimarika kwa mfumo wa stakabadhi za ghala. Sasa Kenya na Uganda walianzisha, lakini mfumo wa stakabadhi ukiwa bado haujafanya kazi vizuri, na hivyo kupelekea kutofanikiwa.